Wapendwa taifa la Mungu, amani ya Kristo iwe nanyi. Napenda kuanza kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi na kushiriki kwa uzuri katika adhimisho hili la misa ya uzinduzi wa sinodi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hongereni. Kabla ya uzinduzi, naomba nizungumze kidogo kuhusu nembo ambayo iko kwenye bango lililo mbele yenu, lakini pia ipo kwenye vitabu mlivyo navyo na kwenye picha ndogo ya sala ambayo mmegawiwa. Nembo hiyo ambayo ndiyo rasmi kwa sinodi ya maaskofu aliyoiitisha Baba Mtakatifu ni nembo inayotuonyesha kanisa la kisinodi. Nembo hiyo ina vielelezo vifuatavyo. Kwanza, kuna kielelezo cha mti mkubwa ambao umesimama na kuenea mpaka angani. Mti huo unadokeza hekima na mwanga vitokavyo kwa Roho Mtakatifu. Juu ya mti huo ambao pia unaashiria msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, altare ya wokovu wetu, kuna Ekaristi Takatifu ambayo inaangaza, inang'aa, ikiangaza kama jua. Ekaristi ambayo inatupa chakula cha kiroho, inatupa nguvu na inatupa mwamko na uhai wa kuishi imani yetu, wa kushikamana na kushirikiana kama watu wa Mungu. Mti huo pia ambao umechorwa kwenye nembo hiyo unadokeza matawi ambayo yanafanana na mikono, lakini pia unadokeza uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetanda juu yetu na kutuongoza. Chini ya mti huo kuna picha au mchoro wa watu. Watu hao ni taifa la Mungu, taifa ambalo liko katika safari ya wokovu. Taifa hilo linajumlisha watu wa marika yote, watu wa tija zote za maisha, wenye nguvu, wadhaifu, wazee, vijana, watoto, watawa na hata askofu. Na hao kama nilivyosema katika mahubiri, hawakinzani wala hawafanyiani mapiku. Wote wana heshima sawa, wana wito sawa, wana utume sawa wa kuitangaza Injili. Bila shaka, kama tulivyosema pia, wanatofautiana kwa vipaji, lakini vipaji hivyo sio sababu ya mivutano. Vipaji hivyo Vinawapa fursa ya kukamilishana, vinawapa fursa ya kusaidiana, zinawapa fursa ya kutakatifuzana, zinawapa fursa ya kukamilishana. Basi sisi tujitambue kuwa ndio watu hao waliochorwa hapo, na mbele yetu tunatanguliwa na watoto, tunatanguliwa na vijana ambao Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 alitamka, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Alitamka na kushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wadogo. Basi tukitanguliwa na fadhila za watoto, tukitanguliwa na uhai, furaha na ukakamavu wa vijana, tuandamane kwa mshikamano wa dhati katika safari ya kisinodi. Kauli mbiu ya sinodi yetu ni hii ifuatayo: Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Narudia, kanisa la kisinodi, ushiriki na umisionari. Turudie tena, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kama tulivyoelezwa, hiyo itakuwa ni kauli mbiu yetu na salamu yetu wakati wote wa safari ya sinodi. Kwa hiyo naomba niwasalimie sasa kwa salamu ya kisinodi. Kanisa la kimisionari, kanisa la kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Na kwa kauli mbiu hiyo natamka kwamba sinodi ya maaskofu itakayofanyika kuanzia mwaka huu wa 2021 mpaka 2023 imezinduliwa rasmi kwa adhimisho hili katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nawatakieni safari njema ya kanisa la kisinodi.
Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa neno hilo rasmi la uzinduzi. Kanisa la Kisinodi. Basi Baba Askofu Mkuu anatia ubani katika chungu, na sote tusimame tukiwa tayari na sala hizo ama kopi hizo za sala hiyo mikononi, ambapo Baba Askofu Mkuu anatuongoza sasa kwa sala hiyo ya Sinodi ya Maaskofu.
Sala ya kuiombea sinodi ya maaskofu.
Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe peke yako unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya mioyo yetu. Utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi. Usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga ujitokeze kwenye mabaya, wala upotevu usiadhiri matendo yetu. Utuwezeshe nguvu yako tuweze moja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya ukweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwa wewe uliye kazi mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.
Makofi, shangwe na vigeregere.
Ombe. E Bwana Yesu Kristo, wewe ndiwe nuru ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya imani. Tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa. Tunakushukuru kwa wito wa umisionari. Tunapozindua sinodi ya maaskofu katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, tunakuomba uibariki na kuitakasa mishumaa hii ambayo itabebwa na watumishi wako katika dekania zao wakati wa safari ya sinodi. Wabariki wote watakaoshiriki safari hiyo ya sinodi, nayo ifanye ilete matunda katika maisha yao, familia zao na jamii zao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi Baba Askofu Mkuu anabariki kwa maji mishumaa hiyo, na sasa wanashirikiana na maaskofu wasaidizi kuwasha mishumaa hiyo, na baada ya hapo Baba Askofu Mkuu atakabidhi katika kila dekania mshumaa mmoja. Jimbo letu kuu la Dar es Salaam lina dekania 12 kama nilivyokuwa nimezitaja awali. Kufanyika sasa ni kukabidhi hiyo mishumaa kwa dekania zote 12. Wanazidi kukabidhi hiyo mishumaa. Ismus Sancte Spiritus. To stand or before you to stand Holy Spirit. Twasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu. Kwa jina la sala hiyo. Malizia sasa kukabidhi kwa Kiswahili Baba Askofu ametuambia kwamba unapoambiwa kanisa la kisinodi unaitikia ushirika, ushiriki na umisionari. Sasa huu mtiririko wa namna ya kuitikia usiuchanganye.
Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, uite ushirika, ushiriki, umisionari. Ni kundi la maaskofu.
Wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kuzijadili changamoto linazopitia kanisa na kuzipatia majawabu. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kuliongoza kundi kubwa la waamini walei waufikie wokovu. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kustawisha moyo wa uinjilishaji kote ili watu wote waokoke. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu.
Baba Askofu Mkuu anazindua CD yenye nyimbo za sinodi. Baba Askofu Mkuu anakata utepe, makofi. Uzinduzi huo umeshafanyika na pale naona kuna CD 4 na huku nikiona kuna maaskofu wanne na ikiwa ni pamoja na Baba Kardinali. Anakabidhi Baba Kardinali, ana Askofu Stephano Musomba, na nyingine amebaki nayo mwenyewe.